Ewe Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Baba kwa ajili ya uaminifu wako katika maisha yetu. Tunashukuru Baba kwa uzima, tunashukuru Baba kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yetu. Mungu, endelea kutupa uzima, endelea kutupa afya njema, utulinde kwa kila jambo. Baba, tunapoenda kusikia neno lako, e Mungu wa mbinguni, tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kusikia na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha John chapter number 11 verse 41. The book of John chapter 11 verse 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Leo tutaendelea kujifunza kuhusu kushukuru. Leo tunaendeleza lile somo letu la jana la kuhusu kushukuru. Katika kushukuru kuna ufufuo. Katika kushukuru kuna ufufuo wa vitu ambavyo vinakaa kama vimekufa ama vitu ambavyo vimekufa. Kwa sababu gani? Katika kitabu cha John chapter 11 verse 41, wakati Lazaro alikuwa amekufa, Yesu wakati alikuwa ameenda kumfufua, Yesu hakuenda hapo akaanza kuomba like Mungu mfufue huyu rafiki yangu, Mungu mfanyie hivi. Yeye ombi lenye alilipeleka kwa Mungu alisema, Baba, nashukuru kwa sababu huwa unanisikia. Na hilo neno la kushukuru ndio lilimfanya Lazaro akatoka katika kaburi, akafufuka kwa sababu ya lile neno Yesu aliomba, alilisema kwa babake, lile neno la shukrani. Katika kushukuru kuna uzima. Jana nilisema kuna nguvu iliyofichika katika neno la shukrani. Kuna nguvu iliyofichika ama kuna imani iliyo juu katika kushukuru. Yesu wakati alikuwa anaenda kumfufua rafiki yake Lazaro, alienda tu na kusema, wacha nisome basi John chapter 11 verse 2, verse 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Yesu aliinua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru. Sasa basi, katika kushukuru kuna uzima. Huenda unaona ni kama biashara yako inakufa. Sasa wewe instead ya kushukuru Mungu kwa hiyo biashara, unaanza kuilalamikia. Unalalamika kwangu hii biashara, I mean, unalalamika kwa watu, hii biashara naona nikifunga hii. Unaona, wewe kitu ya kufanya ni uishukuru Mungu kwa sababu ya hiyo biashara, maana katika hilo neno la kushukuru kuna uzima. Katika hiyo kuna uzima. Maana Yesu aliposhukuru Mungu akasema, Baba na kushukuru, Lazaro alifufuka katika lile kaburi. Kuna nguvu iliyofichika katika neno la kushukuru. Na hiyo kushukuru unaweza ukafanyiwa jambo ambalo hata hukuwa unalitarajia, hukuwa unaliomba, lakini neno kushukuru Ile kutoa, yani ile kushukuru kutoka ndani ya moyo wako. Yesu wakati alikuwa anaenda kumfufua Lazaro, alisimama na kumwambia babake Mungu na kushukuru, Baba na kushukuru. Wewe ni mambo gani ambayo huwa unamshukuru Mungu nayo? Yaani wewe ama mimi nimejaa tu maombi, ninaomba tu, hakuna hata siku moja nimeamka nikasema Mungu nakushukuru. Ni tu yani kitu ya kwanza nikiamka nikiomba nasema Mungu niongoze hii siku ya leo, niongoze ninapoingia na kutoka, uwe pamoja nami. Sikia, shukuru kwanza kwa sababu kuna mwingine amelala na hata saa hii hajafungua jicho. Wewe umelala, umeamka, umeanza na maombi badala ya kushukuru kwanza. Maana Yesu wakati alikuwa anamfufua Lazaro alimwambia Mungu na kushukuru. Wewe umelala, umeamka, but yani umejaa tu na demands. Yani ukiona tu ni kama kuna kitu haijafanyika kwako, yani hata ushukuru kwa kuwa wewe umeona siku, kwa kuwa wewe ni mzima, haushukuru Mungu kwa hilo. Wewe umejaa tu na demands. Tujifunze kushukuru. Katika kushukuru kuna uzima. Kushukuru kwako kunaweza fufua vitu ambazo zimekufa. Katika kushukuru kwako, vitu ambazo unaziona zimekufa, wewe toa shukurani tu kwa Mungu. Katika kushukuru kwako kuna uzima. Narudia tena, katika ombi la shukurani ama katika kushukuru kwako kuna uzima. Maana Yesu aliposema Baba na kushukuru, Lazaro alifufuka. Hakuanza hapo na kuanza kusema Mungu mfufue rafiki yangu, Mungu. Alienda hapo na kusema Mungu na kushukuru kwa sababu huwa unanisikia. Kuna majibu mengine tunayahitaji ama kuna maombi mengine huwa tunayaomba, lakini majibu yake yako katika kushukuru. Wewe ni lini ulishukuru Mungu? Hata tu ile kusimama mbele ya kanisa, ama wacha hata kusimama mbele ya kanisa, ile tu kupiga magoti ndani ya nyumba yako na kusema Mungu na kushukuru. Wewe kila siku ni wewe na manunguniko. Kitu ya kwanza ukiamka asubuhi unachukua simu unaanza kupigia wenzako. Unajua hata leo it's just still the same, hata sioni mabadiliko yoyote. Guy, so shukuru Mungu. Instead ya kurush kwa simu, kuchukua simu kupigia marafiki yako, shukuru Mungu mwanzo. We kwa mfano, ni wangapi ambao ulistudy university na wao? Je, ni wote wako kazini? Ni wangapi ambao mulienda chuo pamoja ama college pamoja? Wako kazi? Si wote, lakini wewe uko kazi. Badala ya kuwa ushukuru, wewe unaanza kulalamika. Wewe unajua kuna wangapi wako na PhD na wanatamani hiyo kazi yenye uko nayo. Badala ya kushukuru unaanza kulalamika. Nimesema katika kushukuru kuna uzima, ama kuna nguvu, ama ni imani ya kupita kiwango chote. Neno kushukuru.
Jana nilisema ama tulisoma katika wakati Yesu alifeed wale watu thousands of people using 7 loaves of bread and vile visamaki. Na nikasema jana visamaki ni vile vidogo vidogo venye ambako huwezi ukauza kamoja, unaviuza kwa mafungu. Unachukua visamaki kama vitano na viweka pamoja, unasema haka kafungu haka kanauzwa shilingi 20 ama shilingi 5 ama shilingi 10. Ni vile visamaki. Lakini using those things akalisha watu maelfu. Lakini neno alilolifanya nini? Alichukua ile mkate na vile visamaki akashukuru. Katika kushukuru kuna ongezeko. Ukishukuru kuna ongezeko. Yaani kuna multiply. I mean, kuna uzidifu, kuna zidishwa, kuna uzidisho fulani. Wewe umejaa ulalamishi. Yesu mwenyewe wakati alikuwa anafanya vile vitu critical venye kwa binadamu haviwezekani, yeye kitu chenye ambacho alikuwa anafanya anashukuru. Sisi tukiwa ndani yake, ama sisi tunaojiita Wakristo, ni tuwe tumejaa hiyo kushukuru, lakini wengi wetu tumejaa malalamishi. Tumejaa malalamishi. Wengi sana wametamani kuiona siku ya leo, ni wengi. Hata saa hii kuna watu wanaugua ile kuna watu wamekufa na ile ugonjwa yenye wewe unaugua, lakini wewe hujakufa. Badala ya kushukuru Mungu, wewe unalalamika. Ni wengi sana wamepata ajali, lakini wengine walikufa, wewe umebaki. Badala ya kushukuru unalalamika. Ni wengi sana wanatafuta ndoa, lakini wewe badala ya kushukuru kwa ajili ya mke wako ama kwa ajili ya mume wako unalalamika. Nimesema katika kushukuru kuna uzima. Maana Yesu aliinua macho yake akasema, Baba nakushukuru. Na aliposema hivyo, Lazaro akafufuka. Sasa basi, kuna nguvu iliyo ndani ya kushukuru. Hakikisha mpendwa uliye ndani ya Yesu, tujifunze kushukuru kwa vile vitu vyenye ambavyo tunaviona ni kama vimekufa katika maisha yetu. Wacha tushukuru, vitafufuka. Maana Yesu alisema, Baba na kushukuru, na vile vitu, na yule Lazaro akafufuka. Sasa basi, wewe na mimi, wacha tujifunze kushukuru. Tukishukuru vile vitu ambavyo tunaviona ni kama haviwezekani, haiwezekani. Wacha nikwambie, Lazaro alikuwa amemaliza siku 4 kwa kaburi, mpaka ndugu zake wenyewe wakasema huyo ananuka, yaani ameoza, ananuka. Si eti alikuwa amekufa masaa 10 ama siku moja ama masaa 2 iliyoisha. Hapana, 4 days mpaka wakawa wamemweka kwa kaburi. Na ukiwekwa kwa kaburi it means wewe yako yameisha. Lakini katika neno ambalo Yesu alilileta hapa, ambalo tunaliona kuwa lilifanya miujiza, ni kuwa alienda na mbele za baba yake akamwambia, Baba, nakushukuru kwa sababu huwa unanisikia. Na hiyo tu neno hiyo ilifanya Lazaro atoke katika lile kaburi, na wakamwambia mfungueni. Je, wewe ni mangapi ambayo pengine unayaona ni kama yanakaa kukufa? Wacha kulalamika.
Wacha kulalamika, shukuru. Shukuru hata kwa hiyo kazi yako yenye uko nayo. Shukuru hata kwa huo uzima ambao uko nao. Wacha tushukuru. Ni wengi sana wametamani yani kuwa wao wanatembea yani bila hata matatizo. Kuna mwingine hata saa hii hawezi kupumua, anasaidiwa na oxygen machine, lakini wewe unapumua vizuri. Ona, wacha kulalamika. Hiyo kulalamika unaua kila kitu chako. Fanya hivi, mshukuru Mungu, maana katika kushukuru kuna nguvu la ongezeko, yaani kuna uzima katika kushukuru. Jana tuliona vile ongezeko ya wale samaki, si samaki hata visamaki. Visamaki ni vidogo vidogo, vile visamaki na ile mikate saba. Jana tuliona ile ongezeko lenye ambalo lilifanyika mpaka maelfu ya watu wakala na wakashiba na ikabaki. Leo tunaona kuwa Yesu alimfufua Lazaro kupitia neno la alilomwambia babake ya kuwa Baba na kushukuru. Wacha nisome polepole ili uelewe na mimi pia nielewe. John chapter 11 verse 41 inasema hivi: basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Sasa basi jifunze kushukuru, maana katika kushukuru kuna uzima na kuna ongezeko. Katika kushukuru vile vitu vinakaa kukufa, hata wacha vile vitu vinakaa kukufa, hata vile vitu ambavyo vimekufa, ukishukuru Mungu kuna uzima ndani yake. Sasa jifunze kushukuru. Wacha tuamini Mungu. Asante e Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tuko mbele zako tena, tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Wacha liwe ndani yetu likaweze kutuongoza kila siku. Mungu, tujifunze kushukuru Baba kwa kila jambo. Baba, ninaombea ambao hawajisikii vizuri, nyosha mkono wako wa uponyaji ukapate kuwagusa kutokana kila aina maradhi yakapate kutoweka katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, pia ninaombea ambao wanatafuta kazi. Mungu wabariki, uwape kazi, uwape uzima, uwape afya, uwape kila kitu wanachostahili, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ndugu, jifunze kushukuru. Kuna uzima katika kushukuru. Jifunze kushukuru. Amen.